Haya. Thank you very much, mwalimu na walimu wengine ambao wako hapa, MCA wetu wa township Mheshimiwa Masigo na pia Mheshimiwa Gladys. Naona pia our mkubwa wetu chief hapa na pia wadosi wa Kiangage Secondary School. Good morning. Tonyorokia Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Asanteni sana. Yangu itakuwa machache sana. Tumeona tupitie hapa leo kwa sababu tuko na hafla. Tunaenda hapa Kahuhia Girls. Tumeitwa hapo, tunaenda prize giving, na nikaona kwa sababu sijakanyaga hapa for some time, nikuje nione wadosi wangu vile wako. Na pia tulikuwa tunakuja hapa primary kuangalia ile kazi ya kabro tulifanya hapo, na ninaona mwalimu akiongea ni kama mnataka tu exchange hii ikuwe primary, ile ikuwe secondary. Lakini tutaona vile tutafanya pia vile mwalimu amerequest kwa hapa parade ground maneno ya kabro, kwa sababu sasa shule to a large extent iko na tiles na zile zingine zimebaki kidogo kidogo iko njiani. Tulianza hiyo kazi primary schools, sasa tumekuja day schools na pia hiyo tuko karibu kumaliza. I want to just say a few things ambazo ningetaka mkuwe mnakumbuka mkiwa hapa Kiangage na pia tukitoka hapa. Kitu ya kwanza, vile dunia iko saa hii, unaweza pita hapa na uende upate kazi, lakini kuna vitengo ukienda hapo kwa kazi, kuenda hizo vitengo, there are some things that ningetaka ukuwe unajifunza kutoka saa hii. Kitu ya kwanza, kama mwanafunzi na kama citizen and especially an aspiring leader, either in politics or in business or even in your organization ile itakupea kazi. Kitu ya kwanza, ukuwe uko grounded pahali. Na hiyo grounding inasema usikuwe tu mtu ambaye anafanya kila kitu ambayo inafanywa na wengine. Ukuwe kuna kitu inakuzuia kufanya mambo kadhaa. Na katika hayo mambo, in that point I'm trying to say, ukuwe mtu honest na ukuwe mtu trustworthy. Those two things are slightly different because one is about how you behave, the other one is about how people view you. Wewe mtu akikuona na amekosa kitu yake kwa darasa, akikuona huwa anakushuku. Igai gwithe kithia. So hiyo ni kitu moja. Then honesty, wewe mwenyewe vile unajipemba, wewe hata ukipata pesa ya mwalimu imeanguka chini, ile kitu iko ndani yako. What drives you to make a decision on what to do? Kitu ingine on that point, ukuwe na courage. Once you know what is right, defend it. What am I trying to say? Mko hapa shule, watu wameshikana wachache wanasema, tuvute kabagi kidogo. Lakini because wewe you are weak, unaingia tu hapo so that you ride in the bandwagon. When you know something is wrong, you must have the courage to say no. And when you know something is right, you must have the courage to defend it. Point number 2, hiyo ilikuwa point moja iko na vitu mingi. Point number 2, kiongozi wa hapa shule, kiongozi wa siasa, kiongozi anaweza kuwa manager wa bank, kiongozi anaweza kuwa na biashara ameajiri watu. Start learning from here Kiangage. Ukue mtu ambaye anajua communication. Uanze kujifunza communicating to other people, both conversationally na pia kuongelesha watu wengi, because there is no way you are going out there upewe kazi, ukuwe promoted na uko promoted to oversee people and you cannot talk to people. Na hiyo njia ama hiyo kazi utajifunza wakati umepata hiyo kazi. You start training yourself from here where you are. Ya mwisho nikisema mengi, you must have vision and strategic thinking. Vision ni kusema nini? And I keep repeating this, I will repeat it again. Kuna ile kitabu niliwapea some time back yangu nimeandika. Inaitwa How to Succeed in High School. Nani ameisoma hiyo kitabu? Kuna wachache wameisoma. The original book ya hiyo kitabu ambayo niliandika nikiwa second year university.
Hapa nyuma kuna about the author. The original book hapo nyuma, na niliandika nikiwa second year university, nilikuwa nimeandika huyo author ambaye ni mimi. Nikaandika is a student KU bla bla bla, na sentence ya mwisho ilikuwa future Kiharu MP. Future? Sasa Kiharu MP ni nani? Mumeshika kitu hapo? Ukiwa hapa Kiangange, wewe unataka kuwa engineer, anza kujijaza, unakaa kama engineer. Wewe unataka ukuwe daktari kesho, hata ukiwa kwa kanisa, kwa sababu najua wengi tunatumikia pia kanisa or the society. Start carrying yourself with the dignity of a doctor. If you want to become a billionaire or a millionaire later, even if current situation ya nyumbani kwenu haiambatani na hiyo maono kwa saa hii, start behaving like one, kwa sababu hata sisi ungetuangalia wakati tulikuwa kama nyinyi, ungedhani tutafika hapa. Ukiangalia nyumbani kwetu, nyumba ya matope, ungefikiria tutafika hapa. So even you now where you are, start behaving like that what you want to be, not exactly what you are now. Na ya mwisho, mimi nashukuru sana kwa masomo bora, kwa sababu sasa wazazi wetu they are only paying 1000 shillings only per term kukuja katika day school. Na kwa sababu ya hiyo, hata najua hapa Kiangange hakuwezi kosa mtu amekuja kukaa kwa anko yake ama anti yake kwao kukiwa mbali, ndio asomee Kiharu kwenye kuna fees ya chini. Si kunao pia hapa? And we are encouraging them. Our cousins ambao wako mbali wakuje wasomee Kiharu. Hatutawauliza mzazi wao, mama ama baba anapigia kura wapi, kwa sababu at your age your business is not about votes, your business is about education, and that is what we want to give at a very low price or low cost, so that pia sisi kila mtu apate nafasi ya kusoma. Na vile tulisema mnakula shule, last Friday of the month tunapikiwa nini? Sasa aiwegega. Last Friday of the month tunakula nini? Na hiyo last Friday ni kama siku gani? Kama ya leo mnakula chapati. Mimi nashukuru sana kwa hiyo. We want to make education exciting na msome kwa bidii. Haya yote tunafanya maisha yenu ikuwe mzuri na bora hapo baadaye. Nitasema maybe kitu nikimalizia, but for now